Sasa manze wasi, venye nilikuwa nimeambia, najaribu kuona zini itakuwa aje azini. So acha tuone venye itakuwa manze. Juu jamaa yenyewe alinikosea. Kwenda kupima results nikiwa siko around, si ati ni hata nikiwa nimeenda kazi manze. Haikukuwa ni lazima tu ati afanyiwe nini hiyo siku. Unaona? So acha ni saiji Mungu yangu na nimerudi better kidogo. Nitafute pesa. Niende nione venye itakuwa. By the way, kama unajua nimekosea, by the way, mimi nimekuomba msamaha, si ati usini charge ati wewe sijui jamaa na misbehave, sijui anafanya nini, sijui anafanya hapana, manze ni kunini tu wezi. Hata kama ni wewe mwenyewe unajua. Kama ushaipitia issue kama hii, najua unapata ile feeling venye mimi napitia zina na gini ile kitu napitia saa hii. Guys manze, acha tuone venye kutaenda. Nje yenyewe mimi saa hii mahali imefika lazima nijue ukweli. Nikishajua ukweli ni hivyo. Mi hadi saa hii niko kwa nini, nataka nitafute mama wa mtu huyu. Nataka nitafute kila mtu. Lakini mamake sana nataka nimtafute. Nijue anakaa wapi saa hii. Nikishajua pia anakaa pia, najua itakuwa better. Juu pia yeye bado lazima ako kwa hii nini. Juu kama ni mimi amenizalia sawa, kama si mimi bado ni sawa. Kuna kitu kingine unaweza do. Kuna kitu kingine nitafanya ile kitu maybe na itakuja ku cause mtu ama itafanya ni regret. So manze wase, nyinyi ngojeni tu. Hadi mimi nikuwe mpole, nitulie, nikishapata majibu ni hivyo. Najua kila mtu najua. Okay, kila mtu anataka kujua mtu ni wa nani. Hadi mimi nyumbani sasa bado anangoja kujua. So bado hadi mimi bado acha tu nikuwe mpole nijue venye kutaenda. Na kwa Mungu najua kila kitu inawezekana. Hakuna kitu yenye nasemanga hakuna kitu utafanya kwa giza ikose kujulikana. So guys, acha tungoje. Tushajua ukweli basi ni hivyo. Na nashukuru tu kwa wale wasee wote wananipea support. Wale wamenipea support bado nikiwa mgonjwa nawashukuru sana. Siwezi wasahau manze, ninashukuru sana. Yenyewe mmenifanya kitu poa. Sasa na feel better. Sasa na feel yenyewe. Yenyewe kuna venye naweza tembea. Niko nimebakisha sindano moja na nitaendea ni moja tu by the way. So guys, acha nijaribu kutafuta huyo jamaa anaitwa PL. Nijaribu kutafuta mama mtoi basi. Hiyo tu ndio kitu nimebakisha. Nishawatafuta niwapate. Nitawaeleza kila kitu venye kutaenda. Na najua tu ni hivi karibuni ukweli inakuja kutokea. Kama hiyo ndio ilikuwa ukweli, sitapingana nayo tena. Itakuwa tu itabaki kuwa ni hiyo. Lakini mimi tu ile kitu nilikuwa na nini tu na as in, nilikuwa nataka tu nijue. Unajua mimi siwezi, hata kama ni wewe huwezi amini kitu yenye hukukuwa. So acha tu tuende tukiwa wote tujue. Zikitoka ni wake sawa, zikitoka ni wangu hiyo nayo nitafurahia zaidi. So guys, acha ikuwe ni hivyo. Acha nitafutane na hawa watu wawili. Hope wamenisamea penye wako. Sikuwa na maybe na chuki na mimi ama nini. Hope wamenisamea. Acha nitafutane nao hadi kama hawajanisamea mimi nitawatumia watu. Juu mtu kama na PL siwezi kosa namba yake. Sasa nimempata namba yake niko nayo. Hadi nimeisave. Niko nayo hapo. Na mtu hadi mimi sije kwa chuki na yeye like okay. Nilijaribu kitu alinifanyia yenyewe hadi kama ni wewe huwezi sema unaweza samea mtu, lakini mimi najaribu tu ku relax nijue ukweli. Nikishajua ukweli basi ni hivyo. Hadi kama ni kuachana tutaachana. Si sasa siwezi sema kama nimemwacha ama nini. Lakini nikishajua ukweli sawa. So guys, acha tuone vile kutaenda. Tukishajua ukweli basi. Ukweli ndio best. Wanasema kama mapema ndio best, lakini acha tungoje. Acha tungoje tuone itakuwa aje. So guys, acha leo tumalizie hapo. Tukingoja ukweli. Jadi mimi mwenyewe sasa siwezi sema kama kuna kitu najua by the way. Kwa leo tu ni ile tu nilikuwa naomba msamaha kila mtu.
Sina ubaya na mtu yoyote. Na kama nimekosea na kama nishaikosea basi nisamehe. Ni hivyo tu.